Na tukiachana na utafiti ni kwamba familia moja katika kijiji cha Ngiriambu, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, inaomba mwanao kurejea nyumbani baada ya kuondoka miaka 15 iliyopita.
Inadaiwa kwamba mwanamume huyo aliondoka baada ya kumfumania mkewe na mpenzi wake nyumbani kwake.
Na Anthony Kinyua alikuwa akifanya kazi Nairobi na familia yake ilikuwa ikiishi Gichugu, Kirinyaga.
Familia ya Anthony Kinyua wakitazama picha ambazo zimesalia kama kumbukumbu ya mpendwa wao aliyeondoka mwaka 2004. Familia ikisema sababu kuu ya kuondoka kwake nyumbani ilikuwa ni baada ya vita baina yake na mwanamume mwingine aliyemfumania kwake. Kinyua alikuwa akizuru familia yake kila wikendi kwani hawakuwa wakiishi pamoja.
Alikuwa anakunjanga nyumbani weekend. Ndio weekend moja akakunja akapata mtu kwa nyumba yake, bwana mwingine. Ndio na sisi tukachunguza tukajua ni yule alikuwa amepea bibi yake mtoto wa kwanza, kwa sababu alikuwa amemuoa akiwa na mtoto mmoja msichana.
Jamaa zake wakisema kuwa mkewe pia aliondoka baada ya kisa hicho na kwamba juhudi za kumtafuta mwana wao hazijazaa matunda licha ya kukita kambi katika maeneo ambako alikuwa akifanya kazi.
Sinjali ile walikuwa nakaa na bibi yake, tutampokea vile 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 atakuwa akirudi hapa nyumbani. Namtaji sana.
Bradhangu, ningekwambia mahali huko, kama unaniona mimi ni sistako, nimeamua kukutafuta. Sisi watu wa familia, kama unatusikia tutakupokea venye tu utakunja.
Kwa sasa wakimwomba arejee nyumbani kwani familia imekosa amani na kwamba wangependa maridhiano ya kumponya kidonda hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.